السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu mliokubali kumwamini Mwenyezi Mungu, mkawa tofauti kabisa na wale ambao wamekataa katakata kumwamini yeye, na kuhusieni juu ya jambo zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ni wajibu kuipa wasia huo nafsi yangu. Wa'lamu anna al-insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihati, najueni ya kwamba hakika ya binadamu yuko katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini, waliletewa mitume, wakateremshiwa kitabu, wakakubali walichoambiwa na mitume wao, wakakubali nasaha walizopewa na mitume wao, halafu wakafanyia kazi. Watawasau bil haqi, lakini hawakutosheka hapo, wakawa wanapeana nasaha katika jambo la kukamatana na hizo nasaha walizoletewa na Mola wao. Watawasau bisabr, lakini pia wakawa wanahusiana na kupeana nasaha kudumu uvumilivu wa kile ambacho waliletewa na Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu Waislamu, mtume wetu na Mola wetu wametutaka sisi ili tufanikiwe katika ibada zetu, lazima tuingie moja miongoni mwa vyuo ambavyo wameviasisi wao, na miongoni mwa vyuo hivyo ni Al-Qur'an Al-Karim ambayo ndo asli. Halafu baadaye kutakuja maneno ya Mtume Maneno hayo kwa hakika wanakuja wanafunzi wa Mtume kuja kuwachambua hasa Mwenyezi Mungu amekusudia nini. Lakini pia na wanachuoni na wao wakastimbat, wakaingia katika bahari ya Qur'an al-Karim, wakatoa milango mbalimbali ya kuweza kumfahamisha mwanadamu ubinadamu, ya kuweza kumfahamisha mwanadamu njia nyepesi ya kuweza kutambua ibada za Mola wake. Wanawachuoni fikra zao, mawazo yao, vitendo vyao vilikuwa na ilmu. Akikaa pahala mtu basi anavuta mawazo ya kuweza kuandika kitabu, malengo kwamba iwasaidie ile juhudi ambayo wanaifanya binadamu watakaokuja mbele. Wakaweka katika milango ya fiqhi, milango ya faraid, milango ya tauhidi. Hayo yote kwamba wanamtaka mwanadamu afanye kitu kwa usahihi wake, asisukume tu. Wa nahnu, na sisi tumo hapa katika kusoma moja miongoni mwa maudhui za kifikhi. Tunamsoma al-Imamu Ash-Shawkani katika kitabu chake Ad-Durar al-Bahiyya fi Masail al-Fiqhiyya. Kitabu hichi kimeeleza kidogo katika mambo ya muamala wa mwanadamu katika ibada zake za kiwiliwili. Ziko za kiitikadi, utakwenda kwa husika ambao wanazungumzia subject hizo za kiitikadi. Na ukija katika upande wa fiqhi, kuna bahari ya wataalamu ambao wamezama zaidi katika mambo hayo. Na leo tutaanza katika mlango unaozungumzia an-najasatu, najsi. Faslun. Al-Imam Shawkani ameweka mlango akauita faslun, mbele akasema wan-najasatu, na kitu kinachoitwa najsi ni nini mpaka kwamba hii iitwe kwamba ni najis? Hiya ghaitun al-insani, na kile kinyesi ambacho anakitoa mwanadamu katika tumbo lake. Awal, mwanzo kilikuwa kitu hicho ni kisafi kabla kukiingiza katika tumbo lake, iwe ni chakula au iwe ni maji, basi kabla kuingizwa katika tumbo la mwanadamu, basi kitu hicho ilikuwa ni kisafi kabisa, hakina tatizo. Lakini kilipoingia katika tumbo la binadamu, sasa kikabadilika mazingira mengine, na mwanadamu akatakiwa anapokitoa hicho, basi lazima atie udhu kwanza, ajisafishe kwanza. Hiya ghaitu linsani mutlaqan, ni kinyesi ambacho na cha binadamu moja kwa moja, wa bauluhu, na mkojo wake. Kile chakula ambacho utakipika kwa gharama, utakinunua kwa gharama, na maji ambayo utanunua kwa gharama, inafika wakati baada ya kuchujwa na Mwenyezi Mungu katika mwili wako kwamba haya hayafai, na cha hichi ndicho ambacho kitaustawisha mwili wako kwa muda fulani, kinabakia mwilini. Kile chengine Mwenyezi Mungu anakitoa kabisa kabisa, tena kwa njia ya salama usalimini kabisa, pasina kutumika operation yoyote ya kidaktari, pasina kutumika nguvu yoyote ya kidaktari, kwamba huyu kutokana na chakula alichokula kinyesi chake hakitoki. Hapana, kinatoka salama usalimini.
Chakula umekila kwa gharama kabisa, umekitafuta kwa gharama, na pengine ulikuwa na choyo na roho mbaya kwamba mwenzako asikipate chakula kile, lakini baada ya masaa mawili matatu unaenda ukakitia chooni, na hatimaye unanawa kabisa kabisa mkono wako kwa sabuni, umekila mwenyewe hivyo. Hapa ndo utajua udhaifu wa binadamu. Ndiyo maana mshairi akasema, lau fakkara nnasu ma hum fi butunihim, lau binadamu wangalifikiria vizuri yaliyomo katika matumbo yao, machango yalivyokaa, uchafu uliomo mle ndani, basi wangalifikiria kile kilichomo katika matumbo yao, mastashara alkibra, asingalihisi kumajivuno, asingalifungua binadamu music katika nyumba yake, asingaliweka rusha roho, asingelijivuna mtu kwa mali yake aliyonayo. Shibanan wala shibu, vijana wana wazee waliokuwa wakongwe sana, asingelifanya kiburi mtu, angalifikiria makini yaliyomo katika tumbo lake mtu. Na ndo maana kwa kuwa ni machafu na yakibakia yanamletea madhara mwanadamu, Mwenyezi Mungu akamwekea njia za kuweza kuyatoa mambo hayo, na ndiko kuhuika kwake. Na ambaye hatopata cheo hicho hakitoki kwa muda wa mwezi, anaingia hospitali mwezi mmoja kumfata daktari kwamba mimi bana nina uyabisi, mimi nina hichi. Anapatiwa matibabu pale, choo kipate kutoka vizuri, anaambiwa kula mapapai, kula hichi, kula hichi, hakadha. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu, udhaifu wetu uko hapo. Lakini pamoja na kwamba ni uchafu, mtu anatoa uchafu, iwapo atafuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu. Anatoa uchafu alipokula chakula chake, kama alikula kwa sheria ya dini, basi Mwenyezi Mungu anamlipa. Lakini pia vile vile alipokitoa uchafu sasa haufai, basi Mwenyezi Mungu vile vile anamlipa mtu huyo iwapo atafuata taratibu. Tayib. Wanajasatu, na najisi kwa lugha nyingine, hiya alkadharatu, ni uchafu, allati, uchafu ambao yajibu ala almuslimi, inakuwa ni wajibu na lazima kwa muislamu an yatanazzaha anha, ajiepushe nao. Wayaghsilu ma asabahu minha, na aoshe ile sehemu ambayo imeingia uchafu huo. Hiyo ndo najisi. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema kumwambia mtume wake, wa thiyabaka, na kuhusiana nguo zako, fatahhir, zisafishe kabisa kabisa kutokana na kitu gani? Uchafu. Tayib. Wa bawluhu, na mkojo wake mtu, hicho ndio kitu ambacho kinajulikana kwamba ni najisi. Illa dhakara arradia, labda mtoto ambaye mdogo mwanamme huyo, yeye mkojo wake unakuwa sio najis kwamba lazima nguo ivuliwe ikoshwe, hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yughsalu, itakosha nguo, min bauli ljariyati, kutokana na mkojo wa mtoto wa kike ambaye ni mdogo sana. Wa yurashu Lakini mtu atarushia rushia maji tu, atamwagiza maji tu kidogo, min bauli lghulam, kwa mkojo wa mtoto ambaye wa kiume ambaye ananyonya, hajakula bado. Lakini mtoto wa kike hata ni mdogo kabisa, atakiwa mtu nguo aikoshe kabisa kabisa. Na unaweza ukauliza hekima yake ni nini? Mbona wote ni wadogo kama kunyonya, wote wananyonya? Huyo mwanamke huyo ana tatizo gani? Na huyo mwanamume ana fadhila gani kwamba yeye nguo ikiingia mkojo wake yeye, kwamba yeye nguo yake irushie maji tu, ama huyu mwanamke ikoshe? Kwa nini? Hikma yake ni nini? Hikma ni kwamba wanachuoni wamesema sunna imeeleza hivyo, wakafa biha sunna, na hiyo kueleza hivyo mwenendo wa mtume inatosha. Wakafa biha hikma, na mwenendo wa mtume kueleza hivyo inatosha kabisa kwa Muislamu kuwa na hikma kubwa sana. Lakini wengine wakasema kwamba, wakatoa mchango wao na wao wanachuoni wakasema kwamba hikma ya pale ni kwamba mtoto mwanamme inakuwa mara nyingi anachukuliwa kabisa, mara apelekwe hapa, mara apelekwe hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawepesisha jambo lilo kuondoa haraj kwa viumbe wake. Ama mwanamke mara chache sana kabisa kuchukuliwa apelekwe hapa, apelekwe hapa. Mwanamke inakuwa ni mara chache sana sana. Wallahu aalam bidhalik. Tayib. Kwa hivyo an-najasatu hiya ghaitu linsani, najsi ni kinyesi cha mwanadamu mutlaqan, moja kwa moja, wabaluhu, na hata ule mkojo wake. Kinyesi anapokitoa mtu kwa hakika anatakiwa ajisafishe, na ikiwa kimo ndani ya tumbo kinamsukuma hata aswali inakuwa sala yake na mashaka mpaka akakitoe kwanza. Na neno hili tunalipata kwenye tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura Al-Maida, anaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Nukta kama hizi, ndugu msomaji, yatakiwa na wewe uandike kabisa kabisa, kwa sababu na wewe itafika wakati uje muelekeze mwenzako. Usimuelekeze mwenzako ukampitisha tu kama unasoma gazeti, hapana. Mrandishe akili yake kwamba iwe na uwezo wa kuranda huku na kule katika kustambit ahkam za Mwenyezi Mungu, katika kusoma, katika kukuza akili yake. Usifanye akili yake kuwa ni finyu, itanue akili yake kidogo. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha qumtum ila salati, mtakaposimama katika mambo ya swala, mkiingia katika jambo la kuswali, kabla kuingia, faghsilu wujuhakum, kabla kwenda katika jambo la ibada, osheni kwanza nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka kwenye mirfaq mbili hizi, wamsau biruusikum wa arjulakum, na panguseni vichwa vyenu na miguu yenu, ila alka'baini. Miguu hapa si kwamba inapanguswa, hapana, inakoshwa kabisa. Ama kwenye kichwa hichi manake unapangusa tena maratan, mara moja tu, si kwamba unatia maji mara tatu halafu uje kwa manyasi, hapana. Wa in kuntum junuban, na ikiwa nyinyi mtakuwa hamuko makini, hamko safi kabisa, mna janaba, fatahharu, jisafisheni. Wa in kuntum marda au ala safarin, na mkiwa ni wagonjwa au muko safarini, au jaa ahadu minkum, au amekuja mmoja miongoni mwenu, minal ghaiti, tumelipata neno ghait, amekuja kutoka chooni. Hapo tena kukaelezwa masuala mengine, walam tajidu maa ila akhiri aya.
Qala al-Imam at-Tirmidhi, mwanachuoni al-Imam at-Tirmidhi amesema, hadathana Hannad, ametusimulia sisi shekhe wetu mwalimu wetu aitwaye Hannadu, ambaye huyu Hannad katika watu wa hadithi, katika wapokezi wa hadithi yuko katika tabaka ya 10. Qala Hannadu, na yeye huyu ana mwalimu wake anasema, hadathana Abu Muawiya, ametusimulia sisi na kutusomesha Abu Muawiya katika mambo ya hadithi. Ani al-A'mash, huyu naye amepokea kwa mwalimu wake aitwaye A'mash. An Ibrahima, na A'mash naye pia vile vile anaye mwalimu wake anaitwa Ibrahim. An Abdurrahmani, na Ibrahim naye pia vile vile anaye mwalimu wake anaitwa Abdurrahman bin Yazidi. Qala, huyu Abdurrahman ibn Yazid alisema, qila li Salman, Salman huu Salman al-Farisi, palisema kwa kejeli na dharau kwa huyu Salman al-Farisi, qad allamakum nabiyukum, yani nyinyi Waislamu amekufundisheni mtume wenu kwa hakika, kulla shay'in, kila kitu, hata alkhiraa, mpaka basi kwenda chooni mtume huyu anafundishwa. Faqala Salmanu, Salman akasema, ajal, ndio najivuna kwa hilo. Qad nahana an nastaqbila alqiblata, mtume wetu kama hamuna habari nyinyi ambao si Waislamu, mtume wetu sisi ametukataza an nastaqbila alqiblata, kukielekea kibla, bighaitin, kwa mtu anapotoa haja yake, anatoa kinyesi. Mjumba Mwenyezi Mungu ametukataza sisi kuelekea au naam, kuelekea upande wa kibla, au baulin, au mtu anapokojoa akaelekea upande wa kibla huku, hilo kwa hakika mjumbe Mwenyezi Mungu ametukataza. Ndio nakubali hivyo. Hapa pia vile vile kwenye hadithi ya Mtume, kwenye hadithi ya Salmani hii tumekuta pana neno ghait. Huko tena hadithi ikaendelea, waluabu kalbi, na kuhusu haya madenda ya mbwa, warauthu, na kinyesi hichi cha wanyama cha binadamu, wa damu haidhin, na damu ya hedhi, wa lahmu khinziri, na nyama ya nguruwe, wa fima ada wa lahmu khinziri, na nyama nguruwe. Haya yote kwa hakika kulluha najsun, haya yote kwa hakika ni najsi. Nyama ya nguruwe, luabu kalbi. Ndo maana Mtume akasema kwamba idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, au kama qala, atakaporamba mbwa kwenye chombo cha mmoja wenu, basi atakiwa akikoshe, falyaghsilha au falyaghsilhu sab'a maratin au kama qala, akikoshe chombo hicho mara saba, mmoja katika hayo saba akikoshe kwa mchanga. Chombo anakikosha kwa mchanga. Mtume huu unadhani amepitia udaktari Ujerumani? Hapana, daktari wake kwa hakika alikuwa ni Allah, daktari wake ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Na wanasayansi katika udaktari wao hawafanikiwi katika mambo yao mpaka wamtizame huyu Nabii Muhammad vyovyote wanavyokwenda. Tayib. Wa fima ada dhalika, na kwa mambo mengine yasiyokuwa haya yalozungumzwa hapa, kuanzia luabu kalbin, Na rauthun wa damu haidhin wa lahmu khinzir. Wa fima ada dhalika, yasiyokuwa hayo, khilafun, kuna tofauti kabisa na rai nyingi za wanachuoni wamekuja wa kuzungumza katika vitabu vyao kwamba jambo hili liko kadhaa, wengine wanasema kwamba hili ni mubah, hili karaha, hili ni haramu. Wama ada dhalika wa fima ada dhalika, na yale ambayo hayamo katika halo watajwa, khilafun, kuna tofauti kabisa na mawazo mbalimbali ya wanachuoni, kila mmoja amekwenda na mawazo yake. Malikia amekwenda na mawazo yake, Abu Hanifa amekwenda na mawazo yake, Imam Ahmad bin Hanbali amekwenda na mawazo yake, na Shafi'i pia vile vile amekwenda na mawazo yake. Ukifungua vitabu vya fiqh utaona huyu anaeleza hivi na huyu anaeleza hivi na huyu anaeleza hivi katika swala moja. Wa fima ada dhalika, na yasiyokuwa haya, khilafun, kuna rai mbalimbali za wanachuoni. Ukiingia katika bahari ya vitabu vya fiqh utaona wanawachuoni kila mmoja anavotoa mawazo yake, na ndio maana mpaka kuna vitabu taarudul ahkam wal adilla, kugongana ahkam na kuingiliana hukumu hizo, na pia kugongana vile vile dalili. Huyo anatoa hoja hii na mwingine anatoa hoja hii, hoja hizi zinafanana, wanawachuoni wanafanyaje mpaka kupata kitu cha kuweza kutumia Muislamu pasina taarudu. Basi wa fima ada dhalika, na yale ambayo hayamo katika yaliyoelezwa hapa, khilafun, kuna rai mbalimbali za wanachuoni. Wal aslu, na asli ya hayo, fima ada dhalika at-taharatu, asli yake kwa hakika ni tahara, yako right, yako safi kabisa. Fala yunqalu, hapataondolewa anha, katika hayo maada dhalika. Dhamiri hii inarejea hau inarejea fi maada dhalika. Kuwa makini sana kabisa hapo. Fala yunqalu, haliondolewi jambo lolote. Naam, fala yanqulu, haliondoi kabisa jambo lolote, anha, kwenye hayo ambayo hayamo katika kutajwa hapa, fima ada dhalika illa naqilun, isipokuwa kiondoaji ambacho sahihun, kikiliondoa jambo hilo ambalo halikutajwa hapa kwamba ni najisi, hicho kinachoondoa lazima kiwe ni sahihi. Haiwezi tu mtu akazuka akasema kwamba hili ni haramu, hii ni najisi, mpaka hicho anachokisema kwamba ni najisi hicho anachokisemea kuwa ni najisi, maneno yake kwa hakika yawe ni sahihi. Lam yuaridhu, kiondoaji hicho ambacho ni sahihi kinachoipeleka hiyo tahara kwamba ni najisi, kiondoaji hicho kiwa kigongani ma yusawihi, na kile kitu ambacho kinaliweka sawa sawa jambo hilo kwamba halina tatizo, au yuqaddamu alaihi, au kuna jambo jingine kwamba limetanguliwa kuliko kusema kwamba jambo hili ni najisi. Kuna aya au kauli ya wanachuoni imetangulia kusema kwamba jambo hili sio najisi, basi kusiwe na kitu chochote ambacho kitaigonga kauli hiyo au kitaitangulia kauli hiyo. Hapo pana nambari moja, ukiangalia chini ya mstari kuna maneno anasema, i'lam, jua, anna kauna al-asli, ya kwamba namna ya asli ya vitu, at-taharatu, ni tahara. Vitu kwa hakika asli yake viko tahara, maalumun, hilo jambo linajulikana, min kulliyati ash-shar'iyya, katika vitu vyote vya kisheria, almutahhara, vilivyokuwa safi, wa juz'iyatiha, na hata vile vitu vidogo vidogo, vifungu vya hiyo sheria Basi kwa hakika vyote asili yake ni tahara, mpaka kuja hoja ya kukitoa hivyo vitu vidogo vidogo au hivyo vikubwa vyote kabisa, kuja hoja ya kukitoa kwamba hichi ni haramu. Lakini asli mwanzo kabisa huko vitu vyote kwa hakika katika mambo ya sheria ni tahara. Wala raiba, na wala hakuna wasiwasi, anna alhukma binajasati shay'in, anna alhukma binajasatin, wala hakuna wasiwasi kabisa kwamba kukihukumia kitu kwamba hichi ni najisi, shay'un, ni kitu ambacho yastalzimu, kinalazimisha kabisa taklifu alibadi, kulazimika kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, bihukmin, kwa hukumu hiyo, kwa hukumu fulani. Ukiona kwamba kuna kitu hakuna ukiona kwamba kuna kitu kimeifanya kwamba hiki kitu kwamba kiwe ni najisi, lazima kutakuwa kuna hukumu ambayo imeelezwa tangu zamani. Wala raiba, wala hakuna wasiwasi, anna alhukma binajasatin, kukihukumia kitu ukakifanya kwamba ni najisi, shay'un, hili ni jambo ambalo yastalzimu taklifu alibadi, inalazimisha kulazimika kwa viumbe, bihukmi, kwa hukumu fulani. Wal aslu, na asli ya jambo hilo, albaraatu min dhalika, kuweka kuwa mbali na jambo hilo, wala siyaman, na hasa hasa min al-umur, katika mambo ambayo ya sheria. Wala siyaman, hasa hasa min al-umuri allati, katika mambo ambayo ta'ummu biha albalwa, yanaenea mabla misukosuko. Wa qad arshadana, hasa katika mambo ambayo yanaenea katika hii utamtia mtu kikwazo. Kwa hivyo usiweze kulihukumu jambo kwamba hili ni najisi mpaka kuwe na kitu ambacho kinaeleza kwamba ni sahihi jambo hili ni najisi kwa sheria, hasa hasa katika mambo ambayo taumu biha albalwa, mabalaa yanaenea, matatizo yamekuwa ni mengi katika mambo hayo. Waqad arshadana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mtume ametuelekeza sisi ila sukuti, kunyamaza. Mtume ametuelekeza ila sukuti, kunyamazia, anil umuri, kuyanyamazia mambo allati sakata Allahu anha, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyanyamazia. Katika mambo ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameyanyamazia, si kwamba kasahau, hapana, ameyafanya hivyo kwa sababu ya kuwaonea huruma viumbe wake wasiingie katika mashaka. Yako mengi, lakini Mwenyezi Mungu ayo amenyamazia. Fala tabhathu anha, msiyatafute. Mtume aliyakataza wafuasi wake katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amenyamazia, msiyatafute. Waqad arshadana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ametuelekeza mjumbe Mwenyezi Mungu ila sukuti, kunyamazia, anil umuri allati, katika mambo ambayo sakata Allahu anha, Mwenyezi Mungu amenyamaza, wa annaha afun, na kwamba hayo mambo hayo Mwenyezi Mungu ameyasamehe. Fama lam yarid fihi shay'un, kwa hivyo jambo ambalo halikuja ndani yake chochote kabisa, minal adillati, katika dalili, adalati, dalili yenye kujulisha, ala najasatihi, juu ya unajisi wake au uchafu wake, falaisa li ahadin, kusiwe tena kwa yoyote, min ibadillahi, katika waja wa Mwenyezi Mungu, An yahkuma binajasatihi, atoe maamuzi kwamba kitu hicho ni najisi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu hajaeleza, hakuna hoja yoyote iliyokuja kuelezea jambo hilo kwamba ni najisi, haifai kwa binadamu yoyote kabisa katika waja Mwenyezi Mungu kulihukumia jambo hilo kwamba ni najisi. Bimujarradi ra'yin fasidin, kwa mawazo tu ambayo yamekwenda kinyume, au ghalatin fi istidlali, au kuchanganyikiwa vile vile katika kutolea dalili. Mfano, wanawake wanapokuwa katika haidhi zao, Mwenyezi Mungu amesema fa'tazilu nisaa fil mahid, tenganeni kabisa na wanawake katika kipindi kile cha haidhi, siku zake anazo za kawaida za mwezi, basi kwa kipindi kile kwa hakika tengana naye. Basi watu wasiofahamu istidlali, kustambit katika kutolea hoja aya hii, hasa masufi kwa kipindi kile wanakuwa wanatengana na wake zao. Kama alikuwa wanalala chumba kimoja kwa muda ule, halali kabisa chumba kimoja, anakwenda kulala chumba chingine. Kwa nini? Fa'tazilu nisaa fil mahidi. Mwingine kabisa yeye anahama nyumba kabisa kabisa, anaondoka kwanza mpaka asafike kwanza. Sasa rai hii ni rai potofu, mawazo haya ni potofu. Maana kuwa kuambiwa kwamba fa'tazilu, maana yake katika jambo la tendo la ndoa kwa muda ule hatakiwi kabisa Muislamu kuchanganyika na ahali yake katika tendo la ndoa, si kulala chumba kimoja. Wanaweza wakafanya harakati zote ila lile jambo la kuingia kwenye final kubwa, lile ndilo ambalo amekatazwa mtu asifanye, lakini sio kumhajiri kabisa kabisa ndani ya nyumba au kwenye chumba. Au ghalatun fi istilali, au kutolea, kuchanganyikiwa katika kutolea hoja, au kama hawa wengine ambao wanasema kwamba Allah popote kabisa yuko na wanadamu, unapokwenda basi Allahu yuko na wewe. Kwa nini? Ma yakunu min najwa thalathatin, kwa sababu haupatikani mnong'ono wa watu watatu illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa ni wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ukiwa chooni Mwenyezi Mungu anakuwa yuko na wewe. Tafsiri hii ni kuchanganyikiwa kabisa kabisa katika kutolea hoja, sio maana yake. Upamoja wa pale Mwenyezi Mungu aliozungumza ni utaalamu wake, umaia wake wa kiutaalamu, si kwamba labda yeye ndo atoke kwenye arsha aje akae chooni na wewe nobe. Wengine wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna maneno wanakuwa wanasema, pamoja na baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema ud'uni astajib lakum, katika kumuomba dua, kwa sababu addu'a huwa ibada, ni ibada. Kwa hiyo wakimuomba Mwenyezi Mungu watu kwa ajili ya kuondolewa matatizo yao, maradhi yao, kabla ya kuomba dua, kabla ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa akasema aombwe, watu husema kwa hakika bifathi alqulubi, kwa kufunguka nyoyo zetu hizi, ila hadarati nabii Muhammadi, kwa kule kuhudhuria kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, nilfatiha. Haya, watu natiririki hapo tena, inasoma alhamdu hapo. Maana yake ni nini? Maana yake haya maneno yanaonyesha kwamba mtu wanaitakidi kwamba Muhammad anahudhuria katika sehemu ile ambayo watu wanaomba dua. Haya ni upotevu, na hizi ni itikadi za kisufi kuitakidi kwamba mtume anahudhuria katika maulidi yao, katika sehemu ambazo anaomba dua. Hajui Kabisa sema nini? Tayib. Basi huko ni kuchanganyikiwa katika kutolea hoja mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama yadaihi, kama mambo hayo anavyodai baadhi ahli ilmi, baadhi ya wasomi waliopewa elimu, min najasati, katika kutolea hoja kwamba haya mambo ni najisi, ma harrama Allahu, ma harramahu Allahu, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kwamba haya ni haramu au sio najisi. Zaiman, hali ya kudai na kufikiria, anna najasata, wanatolea hoja yale mambo ambayo wanatolea hoja kuwa ni najisi, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, hali ya kufikiria anna najasata, ya kwamba najisi, watahrima, na hili jambo la kuharamisha, mutalazimani, kwamba hivi vitu vinalazimiana pamoja, la yufariqu ahaduhuma al-akhar, hakitengani kimoja kikamtenga mwenzake, vinalazimiana, vinakuwa pamoja. Wa hadha zaamu, na madai haya na mawazo haya, min abtali, ni katika mawazo min abtali albatilati, ni katika batili ya ubatilifu, upotevu uliokuwa mbaya sana. Fatahrimu lishay'i, kwa nini? Kwa sababu kuharamishwa kwa kitu la yadullu, haijulishi kuharamishwa huko, ala najasatihi bimutabiqa, kwamba jambo hilo ni najisi katika kuliambatanisha. Kuharamisha kwa kitu sio dalili kwamba ndo najisi, hapana. Wala tudhammu, wala halikusanywi hiyo najisi na kwenye jambo la haramu, wala iltizam, wala kulazimisha katika jambo hilo. Fatahrimu lkhamri, kuharamishwa kwa ulevi, walmaitatu, na fatahrimu lkhamri, uharamu wa pombe, walmaitati, na uharamu wa maiti, vitu vilivyokufa, wadami, na uharamu wa damu, la yadullu, vitu hivi havijuilishi au usemi huu haujuilishi, ala najasati dhalika, kwamba vitu hivyo ni najisi, haijuilishi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mushrikuna najsun fala yaqrabu almasjida alharama ba'da amihim hadha, washirikina kwa hakika wote ni najisi. Najisi hii ni najisi ipi? Na wasiukuribie kabisa msikiti mtukufu wa Maka. Najisi hii ni ipi? Ni wao wenyewe au kwa vipi wakawa na najisi? Mbona kama wao wanakwenda chooni na wengine wanakwenda chooni Waislamu? Na pengine hawa washirikina utamkuta kwamba ni maridadi sana, amepiga tai moja safi sana, lakini najisi ya pale si kwamba wao wenyewe, hapana, ile itikadi yao ndio iliyosababisha kwamba wao ni najisi, si wasafi. Ma kana lilmushrikina abadan, hawakuwa washirikina kabisa kabisa. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufri, wao hawakuwa wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu hii kwa sababu wenyewe wanajijua katika nafsi zao, hawana sifa hiyo, hawana ahalia huo, hawana kabisa kabisa namna ya kuweza kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajijua mtu atapitaje mbele hapa. Mtu anajijua kwamba ikifika wakati fulani anakamata mabinti wa watu, ikifika muda fulani anamsubiri mwenye nyumba ameenda msikitini alfajiri pale au Isha, yeye ndo anajipanyeza, anamaliza kazi. Atakuja vipi kusalisha wakati nafsi na msuta? Haiwezekani kabisa. Basi najisi ya pale sio najisi ya kiwiliwili. Na wana mtu baada ya kukosha maiti akatakiwa katika baadhi ya maneno akakoge.
Haina maana kwamba ule maiti alomkosha ni najisi, hapana. Tayib. Faslun, mlango mwingine, wayathuru, na inasafika, ma yatanajasu, yale ambayo yanakuwa na najisi, yale maeneo yanayopata najisi yanasafika, bighaslihi, kwa kukoshokake, ile sehemu ya najisi iliyochafuka ile. Wayathuru, na inasafika kabisa, ma yatanajasu, ile sehemu iliyoingia uchafu, bighaslihi, kwa kukosha kwake sehemu ile. Hatta la yabqa lahuma ainun, mpaka pasibakie katika maeneo mawili hayo ainun, dosari yoyote, wala launun, wala rangi, wala rihun, wala hata harufu, wala taamun, wala ladha isibakie. Wayatuhuru ma yatanajasu bighaslihi, na inasafika ile sehemu ambayo inachafuka kwa kukoshwa. Hatta la yabqa lahuma ainun wala launun, mpaka pasibakie katika sehemu mbili hizo. Sehemu mbili hizo ni sehemu mbili ambazo anatoa uchafu mwanadamu. Yatuhuru, zile sehemu mbili ambazo wewe unatoa uchafu zinasafika, bighaslihi, kwa kukosha kwake. Hatta la yabqa lahuma, mpaka katika sehemu mbili hizo pasibakie ainun, ile uhalisia wale uchafu, wala launun, wala rangi ya uchafu, wala rihun, wala hata harufu, wala ta'amun, wala ladha. Ya hiyo harufu yenyewe, au kwa lugha nyingine ni uhalisia wa huo uchafu wenyewe. Wanalu, na viatu, bilmashi, vinasafika kwa kupanguswa panguswa. Kwa leo insha Allah tufikeni hapa, tutakuja kuanzia kwenye wanalu bilmashi walistihalatu, na kubadilika kwa kitu kikao hali nyingine. Tutakuja kuanzia kuondokea nukta hii insha Allah subhanahu wa darasa ijayo. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.